Waandamanaji wenye hasira kali nchini Afrika ya Kusini wameendelea kushinikiza mzungu aliyewapiga risasi wanawake wawili weusi na kisha miili yao kuwalisha nguruwe pamoja na wafanyakazi wake wawili wasipewe dhamana. Maria Makgato mwenye umri wa miaka 45 na Lucia mwenye umri wa miaka 34 wanadaiwa kwamba walikuwa wakitafuta chakula katika shamba lililoko karibu na Polokwane katika mkoa wa Limpopo kaskazini mwa Afrika ya Kusini mnamo Agasti mwaka huu 2024 walipopigwa risasi na mzungu huyo. Sasa katika jaribio lililodhaniwa ni la kuficha ushahidi, miili ya wanawake hao ilifanywa chakula cha nguruwe na askari wa upelelezi walikuta mabaki ya miili ya wanawake hao kwenye zizi la nguruwe la mzungu huyo. Mahakama imeanza kusikiliza tayari kesi hiyo iwapo itatoa dhamana kwa mmiliki wa shamba hilo ambaye pia anafahamika kwa jina la Zakaria Johannes Olivia mwenye umri wa miaka 60 na wafanyakazi wake akiwemo Adrian Dewet mwenye umri wa miaka 19 pamoja na William Msora mwenye umri wa miaka 50, na kabla ya kesi yao ya mauaji inayowakabili kuanza kusikilizwa. Lakini pia kwa upande wa waandamanaji wameendelea kufanya maandamano nje ya mahakama ya Polokwane wakiwa na mabango wakitaka watuhumiwa wakataliwe dhamana, yani kusikue na dhamana yoyote kutokana na hawa wote ambao pia wanaokabiliwa na mauaji haya. Sasa moja kati ya bango ambalo pia ni moja kati ya waandamanaji walikuwepo katika maandamano haya ya kupinga hawa waliosababisha mauaji ya hawa wanawake wawili na kupelekea miili yao baada ya kuuliwa kulishwa nguruwe. Moja kati ya bango linasema "No bail for farmers who killed two women and fed bodies to pigs." Maana yake kwamba hakuna dhamana au wao hawataki dhamana kwa hao walioua wanawake wawili, lakini pia baada ya hapo miili yao kulishwa na nguruwe. Sasa hizi ni taarifa kutoka huko Afrika ya Kusini, nimeziripoti live hapa kupitia Kiswahili TV. Naitwa Simon, endelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Natumia jina moja tu pekee, morningself_tz. Lakini pia endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Kiswahili TV, lakini pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, tunatumia kwa jina moja tu, yani Kiswahili TV Online.